Wanawake wametakiwa kujua nguvu na thamani walionayo katika familia na jamii kwa ujumla ili waweze kuepukana na msongo wa mawazo unaoweza kuwasababishia magonjwa ya moyo. Ushauri huo umetolewa na mtaalamu wa saikolojia Aunty Sadaka wakati akiongea na wanawake majasiri wa kada na fani mbalimbali kwenye usiku wa A Brave Woman iliyofanyika jijini Dodoma.
Nimekutana na wanawake ambao they turned into zombies. Yani the minute aliposikia mume wake amepata mtoto nje, alibeba yale maumivu yakampiga, yakamuingiza kwenye depression mpaka kauli inakata, kwa sababu aliamua kuishi choice za mume wake, akabeba maumivu yaliyoingizwa na mume wake. Mume wake anaendelea na maisha, lakini yeye ya kwake are destroyed. My point here is, wewe kama ni jasiri, jua nguvu yako, jua thamani yako. Alipotoka huko nje, sio kwa sababu wewe kuna kitu umepoteza, pana, ni yeye na upumbavu wake na wanaume wake. Has nothing to do with you. Na pia naomba niwaambie kitu kingine muhimu sana over there. Don't take it personal. Mwingine anakuambia Aunty Sadaka, sasa mimi watu wananionaje? Watu wanakuonaje? Ni yeye ndiye aliyeamua kutojiheshimu akavua suruali yake huko. Wewe ubebi aibu, aibu wewe unaibeba kutoka wapi? Unapoamua kubeba aibu zake, wewe ndiye utakayeharibikiwa. Na pia nakuomba ukiwa unamwangalia mume wako, hakikisha unajua unasimama wapi, kwa sababu bahati mbaya ikishafika kwenye pointi ya ndugu, hakuna watu wanafiki kama wanaume kabisa. Unaelewa? Akija huku atakwambia kushoto, akienda kule atakwambia kulia. Kwa hiyo unajikuta we haujui umesimama wapi. Wapuuze sana, wasikuondolee thamani ya maisha, lakini ni lazima ujue wewe unasimama wapi.
Aidha, akagusia kuhusu watoto.
Hebu piga picha, wewe Mwenyezi Mungu amekupa mtoto, bahati mbaya huyo mtoto hafanyi vizuri shuleni, unayo nguvu ya kusimama na kumsaidia? Au mtoto wako ana tabia mbaya, anaiba, anasema uongo, unayo nguvu kama mama kusimama na kumsaidia mtoto wako aitoe hiyo changamoto? Alafu mahali ambapo Mungu ametupiga na ninapenda kupaongelea leo, uambiwe mtoto wako ni homosexual, msichana anasagana, mvulana ni shoga. How are you gonna take it? Ni wewe utalisimamia kuweka hilo jambo sawa, au wewe ndio utakuwa wa kwanza kupiga nduru? Manake hili ninaliongea kwa uchungu sana. The minute mzazi akiambiwa mtoto wake ni shoga, atamtafuta dadake. Dada, nina shida. Dada, mwanangu nimeambiwa anafanywa hivi. Dada, nina shida. Haikusaidii. Naomba nikwambie kama mama, the minute ukiprophesize mtoto wako ni shoga, trust me, atakuwa shoga. Kwa sababu wewe mama umeitamka kwa mdomo wako na umeikubali.
Nao waandaaji wa usiku huo wa A Brave Woman wakawa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Esther Charles Manyanda, ni mwenyekiti wa Mwanamke Jasiri, lakini pia tumeipa jina la A Brave Woman in Dodoma. Tumeamua kuanzisha kitu hiki hapa Dodoma. Lengo la kwanza kabisa ni kuwakutanisha wanawake wote wa Dodoma. Lakini katika kuwakutanisha wanawake hawa kumekuwa na fikra tofauti tofauti katika jamii kwamba mwanamke ni dhaifu. Kwa hiyo sisi tunataka tuitoe hiyo fikra za watu wa kwanza kama mwanamke ni dhaifu. Lakini pia kuna wanawake ambao wanapita katika mazingira magumu. Lakini wanawake hawa katika kupita mazingira magumu, tunatamani huyu mwanamke asimame, lakini pia katika pia kiuchumi, asimame kiuchumi, asimame kifikra.
Akijiona kuwa yeye anaweza.
Naitwa Madam Rehema, mimi ni mratibu wa A Brave Woman in Dodoma. Tumeweza kupambana hii kumleta mwanamke kwenye jamii na tumefurahi sana leo tumekuwa na Aunt Sadaka. Lengo ni kuweza kumweka zaidi mwanamke karibu, hasa wafanyabiashara, lakini na hata wale ambao hawajasubutu kufanya biashara waweze kusubutu. Wanawake wengi wamekuwa tegemezi na wengine wanaamini kwamba wameshindwa kabisa. Jambo hili ni endelevu, litaendelea kuwepo kwenye jamii na tunatamani kufika mpaka mikoa mingine kumwelimisha mwanamke aweze kutoka kwenye dhana ya utegemezi, lakini aweze kuthubutu na kufanya mambo makubwa kwenye jamii. Asante.
John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.